Kamateni huyu mtu ahojiwe, na akigundulika na makosa mahakamani.
Sawa. Kwa hiyo tutalishughulikia kuanzia leo kwa huyu mtu ambaye amefanya huo utapeli kwenye eneo hili, si tu kuishia kwenye kwa kuterminate hiyo kazi yake kama ambavyo wenzetu wa manispaa wameifanya.
Na utaratibu wa kuchonga meza ulikuwaje?
Lakini utaratibu wa kuchonga meza hii, pengine mkurugenzi anaweza akawa kwenye nafasi nzuri zaidi ya kuieleza, lakini ninachofahamu ni kwamba manispaa ndio ilikuwa na hiyo eneo na kwenye utengenezaji, na ilikuwa inachonga kwa kuwatumia watu.
Na ilichonga yenyewe.
Mtu anaonyesha eneo, alichonge ile eneo lake, achonge hiyo meza ya kufanyia biashara. Lakini inasemekana kuna baadhi ya watu, ndio ile nilianza kuzungumza, kuna majina pia nitakuwasilishia, tumeanza kuyafanyia kazi na
Ninayo hapa majina, sema simu yangu, document yangu nimeacha. Ninayo hapa.
sawa, tunashukuru haya majina, hata mheshimiwa mkuu wa mkoa wewe unayo kama ambavyo unazungumza hapa, tumeendelea kuyafanyia kazi na pengine ndani ya siku 5 hadi siku 10 hivi tutakuwa tumemaliza hatua ya kuichukua, mheshimiwa mkuu wa mkoa.
Na hata wale viongozi waliotenguliwa mara ya kwanza pale ofisini pale bado wanang'ang'aa pale.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi ni mmojawapo.
Wewe mwenyewe ndio mmoja wapo pale.
Ndio.
Pale mnafanya nini wakati mlisema mliondolewa?
Tulishaondolewa na tulitii sheria, hatukuwahi kufika.
Nimeambiwa hapa kuna watu ambao sijui wanafanyaje. Mkuu wa wilaya una TAKUKURU. TAKUKURU yuko wapi kwani hapa? Umeambatana na TAKUKURU hapa? Sasa TAKUKURU nakuja hapo na waacha TAKUKURU kwa wilaya.
Mheshimiwa, tuliwapa taarifa.
Kabla ya saa 10 leo TAKUKURU imeshawakamata hao na kuanza kuwahoji. Kabla ya leo saa 10 iwe imekwisha wakamata na iwe ianze kuwahoji. Kwa nini Rais Samia anasema saidieni watu kwa shilingi 15,000, alafu tapeli mmoja anaingia kuisumbua serikali anasema hapa itafanyika kitu hicho. Kwa jambo la kwanza hilo TAKUKURU, na nipata ripoti kesho saa 2 kwamba watu hawa sasa wako nguvuni kwa ajili ya kuendelea kuhojiwa. Jambo jingine, ndugu zangu wafanyabiashara, tunapozungumzia utaratibu sio kwamba Rais Samia ni mpumbavu sana mpaka aseme kibanda hiki kiwe 15,000 au shilingi 10,000. Sio kwamba sisi tutashindwa kukusanya pesa hapa, na wala sio kwamba nitashindwa hapa kusema sasa kibanda hicho kuanzia leo shilingi 200,000. Mzee Meya Songoro, sio kwamba nitashindwa, lakini tunaangalia maagizo ya Rais katika kuwasaidia wafanyabiashara wa chini. Sasa kama kuna mtu pia anachukua hiyo advantage, hiyo faida kwamba yeye yupo tayari kufanya vitu gani kwenye masoko haya, hatuwezi kukubaliana na kwenda kwenye utaratibu huo. Wafanyabiashara hoye. Lakini jambo jingine katika hili, mkiruhusu hawa madalali wavamie soko hili, tutaharibu hili soko. Kwa wafanyabiashara, tumieni akili zaidi, msitumie ujinga. Mmepewa akili na Mungu, na ndio maana Mungu akasema nimekuumba kwa mfano wangu. Sio, mnaelewa mpaka hapo eh? Nimekuumba kwa mfano. Ni kama hii point ambayo amemalizia Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kuhusiana sijui na mikopo, sijui umiza, sijui vitu gani. Anayejipeleka kwenye kuumia ni wewe mwenyewe. Baadaye mnakwenda huko mnaanza kulalamika, mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, huyu riba yake imekuwa kubwa. Kafe huko huko wewe mwenyewe. Kwa nini nayasema haya? Kuna benki hapa zimekuja, si ndio? Si kuna benki mnazifahamu? Hawa ambao hawana utaratibu, mkuu wa wilaya, kamateni. Mnasubiri kitu gani? Mtu anajiita hapa, shida yetu na sisi viongozi wakati fulani unaweza kutuma mtu, kamata huyu, akikuonyesha hela unakosa maneno ya kumkamata. Uongo kweli? Rushwa ikitawala, rushwa ikitawala, hakuwezi kuwa na uongozi. Hata hapa hawa wanaouzauza vibanda, hawa wanaopandisha, ukikaa vizuri kwa wauliza, unaweza kukuambia mkuu wa mkoa pale ofisini kwako watu wanapata mgao, mkuu wa wilaya pale kwenye ofisi yako wanapata mgao, mkurugenzi pale kwenye ofisi yako wanapata mgao, mwenyekiti wa kitongoji, sio mwenyekiti wa kijiji, mwenyekiti wa mtaa wanapata mgao. Mwisho wa siku kila mtu anapata mgao, mnyororo wa mgao, mgao, mgao.
Ukitaka kupatindua unapata tabu kwa sababu ya mnyororo wa mgao. Tindueni tu. Leteni mgao kwangu ili muyaone vizuri. Na migao yenyewe ni migao ya kujiaibisha. Rais anaonyesha utaratibu huu, lakini mtu mjinga mmoja tu anakuja analeta utaratibu mwingine. Kwa mfano, ndugu zangu, sikilizeni waeleze hiki. Mkuu wa wilaya hapa ameeleza kwamba mikopo rais amesitisha. Sikilizeni, hebu jiulizeni, rais ni chizi? Kwa nini amesitisha mikopo? Kwa nini amesema hebu ngoja kwanza mikopo hii tulie kwanza? Kwa nini Rais Samia akafanya hivyo? Sikilizeni niwaambie. Miezi kama mitatu kabla mikopo hiyo kusitishwa, halmashauri ya wilaya mojawapo hapa hapa mjini, tena mtu kiongozi kabisa wa ngazi za kisiasa, aliunda vikundi hivi vya watu, akawatuma akakope milioni karibu 250. Lengo ni kwamba yeye nyumba yake alikuwa amekopa benki, nyumba ikawa inataka kuuzwa. Kwa vile vikundi vikachukua mkopo, alafu vimpe yeye, halafu vile vikundi vikose hela, alafu yeye kwa kuwa anajua namna gani atafanya, alipanga kwamba ule mkopo hawezi kurudisha kabisa. Kwa hiyo hii mikopo ambayo wanahitaji, hata mkuu wa wilaya anahitaji hapa, kwa 60% imefaidisha majitu machache kuliko vikundi vikubwa vya watu. Vikundi vinaonekana vimeenda kukopa, kweli vimeenda kukopa, lakini aliyekopa ni mtu mmoja. Na ndio maana ile mikopo ulizeni, hata Mheshimiwa Rais ametuuliza, hebu nielezeni katika bilioni kwa mfano 100 ngapi zimesharudishwa? Pesa zilizorudi ni duchu kuliko pesa zilizokopeshwa, kwa sababu waliokopa walikuwa na akili ya utapeli, ya wizi. Huyu mama kawaida na baba kawaida hawezi kuidhulumu serikali. Anayedhulumu serikali ni huyu kiongozi ambaye amekaa huku kwetu, amekaa huko kwenu, na mwingine na mwingine. Ndio maana rais akasema bado sijaona kama wananchi wangu wananufaika na hii mikopo. Si mnanielewa vizuri ndugu zangu? Rais Samia wewe. Ndio maana mnakuta watu wanaanza leo kumtukana Rais Samia. Kwa nini umefunga mikopo? Maisha yamekuwa magumu. Ni sisi hapa viongozi tuliopewa dhamana ndio tumekuwa wezi. Si kama mnanielewa hapa. Sasa rais atabadilisha viongozi wangapi? Atabadilisha viongozi wangapi? Leo matusi yanaelekea kwa rais moja kwa moja, kwamba rais, serikali yako matabia haya ya wizi, matabia ya rushwa, nani anayekula rushwa? Rais Samia anaweza kuja kula rushwa hapa hapa Makumbusho? Nani anayekula rushwa hapa? Kama mimi kiongozi niliyeteuliwa nitashindwa kumuonya mla rushwa huyu, je, nitakuwa namtendea haki Rais Samia? Kwa wakati fulani viongozi wetu tunaruhusu watukanwe kwa sababu ya matendo yetu. Si kama mnanipata mpaka hapa jamani? Na ndio maana mkimuuliza rais vitu vingine anavishangaa kwamba haya ni madubosha gani? Ni viongozi ndio wateua, viongozi tuliowaajiri, au nani anafanya haya? Hakuna utaratibu. Sasa kwa mfano NMB wamekuja hapa wameleta fomu. Jamani, jazeni hizi fomu za mikopo. Jamaa wanaanza kuchangisha, leta 5,000 5,000, leta 10,000 10,000. Halafu mpaka leo wapo tu, wanatembea tembea, wapo tu. Na OCD au RPC mpo hapa hapa na watu wapo tu wanatembea tu. Hivi kesho akisema tumenunuliwa kuanzia mimi mkuu wa mkoa mpaka wewe mheshimiwa DC, tutakataa kwamba pesa hizi tuliwatuma sisi waje kukusanya, tutakataa? Ndio maana wakati fulani hata majeshi yetu ya polisi yanatukanwa kwa sababu wakati fulani ya kuchelewa kuchukua hatua. Sasa hizi hela zirudi kwa watu wao haraka sana. Mpaka kesho saa 2 hizo zimeshaondoka zimerudi. Mkurugenzi, hizi hela zirudishwe huko kwa watu. Na hao watu vile vile watu wa TAKUKURU, OCD yupo, kamata. Je, NMB waliwaambia mkakusanye hela au mkagawe fomu? Sikizeni nyinyi ndugu zangu. Hata huko kwenye huu uchaguzi ambao unataka kufanyika huu, kwanza niweke masharti.
Waliokuwa viongozi kwa mara ya kwanza wale wote ni marufuku kugombea. Ni marufuku. Kwa nini nasema ni marufuku? Kama mlikuwa mnafanya kazi nzuri, tunawapokea mzigo sasa kwamba na wengine wafanye. Ili hebu tuone vizuri. Na huu uchaguzi mkuu wa wilaya na uongozi wote huu wa manispaa Kinondoni, chini pia mstahiki meya, na wapongezeni sana pia. Kwa sababu mtakaribisha mamluki. Hili soko sikilizeni, mmekuja hapa leo nyinyi. Lakini kesho watu watawaonea wivu, watawafuata watu kutoka Tegeta, watakuja hapa. Wewe utaondoka. Na hii pia nyinyi wenzangu wadogo wadogo ambao tunaitana machinga, tumekuwa pia na hiyo kitu. Unapewa eneo hili, unauza, unaondoka kwenda sehemu nyingine kusumbua watu. Kutojitambua.
Zile shilingi 10,000 tulizofungulisha wafanyabiashara akaunti. Kwa sababu wafanyabiashara walisema tumewafungulisha akaunti, tumekula mchongo na NMB, ina maana zile 10,000 zao tumekula. Kwa hiyo ilibidi sisi
Kwani 10,000 zile hazionekani huko kwenye akaunti?
sasa hapo wafanyabiashara nao wajibu hilo, kwa sababu walitupa tuhuma sana.
Sio tuhuma kwa sababu ya zile 5,000 ambazo mlikuwa mnachukua.
Tuhuma zilianza kwanza kwenye 10,000, ndio tukaforce wa NMB walete mikopo ili wafanyabiashara waamini kile ambacho kilikuja kufanyika mwanzo.
Labda tuhitimishe kwamba sasa zile hela zinarudishwa,
Ndio tulizileta kwa DC.
si ndio?
Ndio
Na nyinyi pale
tulishaondoka, tulishatii maagizo ya serikali.
hamna tena ushawishi mwingine.
Ushawishi hapana, hatuna.
Na hata hao walioshika kwa muda hawa nao, mimi sitaki malumbano. Sitaki watu kwenda kutafuta tafuta nini? Malumbano. Kwa sababu kama hapana faida mnagombania nini? Hata kama tutakuja kuboresha soko hili, lazima majina yenu mtakuja mwenyewe tunayaandika. Tunaboresha, unarudi pale ulipokuwa. Tunaboresha, unarudi pale ulipokuwa. Kwa sababu lengo tunalolikataa ni kwamba wewe usije ukajiingiza kwenye mtego na wewe kuwa dalali wakati serikali inakufanyia wewe. Si kama mnaelewa mpaka hapo jamani? Ieleweni azima ya Mheshimiwa Rais wetu. Nimekushawaambia matusi mengine wanapelekewa viongozi wetu kwa sababu ya upumbavu tulionao viongozi ambao tumeteuliwa kushindwa kutatua shida za watu. Mautapeli yanatokea huku tumenyamaza. Mwisho ndio unakuta mara majina yanatembea huku, mara majina yanatembea huku. Hawa watu wapo. Na mstahiki meya sio kwamba anamtetea mtu, anaweza kutokea diwani wake akapokea hiyo mirungula kutoka huko. Hawezi kumtetea diwani kwa sababu sisi tuna tabia tofauti. Na ndio maana hata nyie mnajua vizuri sana kiongozi aliyoko hapa mnamjua vizuri, wala sio kubadilishwa. Mpe ushirikiano mkuu wa wilaya. Inawezekana mlikosea, mtajirekebisha. Lakini huu uongo ambao mwingine unaandikwa, Dasa anapokea pesa, anapeleka mahali, anafanya hivi, anachukua hii. Msionee watu. Mbona msemi mkuu wa mkoa amepokea hela? Msionee watu. Wala msitafute mahali kwamba mnataka mwanze kuzungumza zungumza. Mimi mkikuta nimeruka hii stage ya wanadamu nilionayo hii, mkikuta nimejibadilisha hapa, nikaanza kudili sasa na watu vizuri, huwa anakuwa kama mnyama. Hapo tena ndio pana tatizo hapo, na Mungu ndiye aliponiumba.
Nimeshakuja hapa leo hii ni mara kama ya sita hivi, lakini kwa ajili ya kufanya mkutano leo ni mara ya pili. Na hata nilipokuja niliwaambia na kawaida ya kutembea hapa kwenye soko, nazunguka kama mnunuzi, lakini pia nimekuwa sehemu ya kuja hapa kujifunza kuona shughuli za biashara zinaendaje. Na katika kipindi hicho ujio wangu na hata tulipofanya mkutano, kuna vitu vitatu vikubwa ambavyo nimejifunza kwenye eneo hili, na nitaomba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa nivitaje. Kitu cha kwanza ambalo ni shida hapa ni swala zima la miundombinu. Miundombinu ya soko, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hata ukiangalia tu hapa tulipo unaweza ukaona shida ambazo zipo. Ukiangalia hapa unaona hizo nyaya, unaweza ukasema ni mabomba ya maji au unaweza ukasema ni vitu gani vimepita hapa. Ni nyaya hizi za umeme ambazo ni hatari. Lakini ukiangalia chini ni fereji. Wakati mwingine mvua zikinyesha hapa inakuwa ni shida kubwa.
Lakini wafanyabiashara wale kutuambia hata lile eneo ambalo umeshukia pale Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tuna vibanda vile ambavyo vimewekwa, uwezekaji wake sio mzuri hata kidogo. Kila mtu amejiwezekea kadiri yeye mwenyewe anavyojua. Kwa hivyo swala la miundombinu kwenye soko hili kama ambavyo mstahiki amezungumza, na kwa bahati manispaa wamelichukua hili na wanaliwekea kwenye utaratibu wa kibajeti. Lakini swala lingine ambalo lipo kwenye soko hili ni swala la usalama wa soko lenyewe. Na kwenye usalama wa soko tuliambiwa kulikuwa na shida kidogo ya masuala ya ulinzi, kulikuwa na udokozi udokozi hapa na pengine mpaka leo unaendelea. Lakini tulipokaa na wenzetu wa manispaa, mkurugenzi aliona alete hapa wataalamu au askari ambao watakuwa wanalinda hapa, na hiyo kazi ilikuwa inaendelea kwenye ofisi ya mkurugenzi na imani imefika mwisho, ili sasa kuwe na ulinzi madhubuti hapa, wizi wizi na udokozi usiendelee tena kutokea. Lakini nilielekeza siku ile kwenye mkutano, tabia ya wizi ni mbaya, inakatisha tamaa, inarudisha maendeleo ya hili soko. Kwa hiyo tulipiga marufuku tabia hiyo na tuliwataka wafanyabiashara kila mmoja awe mlinzi wa mwenzake na watusaidie sana katika kutupatia taarifa za hao watu wenye tabia hizo za udokozi udokozi, ili hatua tuweze kuzichukua kwa haraka kabisa.
Halmashauri katika mipango yake ya kibajeti tumeweka vipaumbele vya kuliboresha soko hili. Soko hili limekuwa ni tegemeo, linafikika kiurahisi na lina mvuto wa kibiashara. Na moja ya eneo ambalo tumesema tuliwekea katika vipaumbele ni hilo ambalo lilitumika kama ambavyo Mheshimiwa Diwani amesema, kuwaondoa waliokuwa wanaegesha bajaji zao, tukaweka mabanda ili tuweze kuwaleta waliokuwa wanaitwa wamachinga barabarani waweze kukaa pale.
Hiki kitakuwa kipimo
Lakini kwa mazingira ya sasa unayoyaona, hatuwezi kuendelea na hali ile, kwa sababu hata ukitokea moto hapa, lile eneo linaweza likawa ni kichocheo cha kwanza kihatarishi katika soko letu.
kitakuwa ni kile kile, rola.
Kwa hiyo pale tuna mpango wa kutengeneza shed kubwa ili baadaye tuweke mabanda yatakayokuwa na mpangilio mzuri na usalama kama hatari inaweza ikajitokeza. Mengine ya kimsingi ni haya ambayo Mheshimiwa Diwani ameyaeleza. Palipo na watu, palipo na biashara, lazima fitna ziwepo.
Nilianza kipindi cha
Sawa sawa, eh?
nilikuwa meza
Na fitna zina mambo mengi yakiwemo hayo ambayo Mheshimiwa Diwani ameyasema.
piga waambie
Lakini sisi kama viongozi kwa kushirikiana na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya tumeendelea kuchukua hatua za mara kwa mara kuhakikisha tunaboresha ama tunaondoa kabisa changamoto zilizopo.
kwenda stendi then kama ukipiga rola stendi then kufanyaje hapa.